إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata mtume huu sallam kwa mwenendo mzuri mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Aya hii ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaita wale waliomwamini ambao ni sisi bila shaka, kuwa taqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyo sawa sawa, na mseme maneno ya ukweli. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni mambo yenu ya hapa duniani yatakwenda vizuri, kwa sababu mnasema kweli na kwa sababu mnasema maneno yaliyo sawa. Wayaghfir lakum dhunubakum, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakufutieni madhambi yenu kwa kusema kweli na kusimama kwenye maneno ya sawa sawa. Mtu anayesema maneno ya kweli anakuwa amechunga ulimi wake, anakuwa amehifadhi ulimi wake, anakuwa amemhofu Allah kusema lisilomuhusu, amemhofu Allah kusema silolijua, amemhofu Allah kusema uongo au kusema yale ambayo hana elimu naye. Allah akasema yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Kisha akasema man yuti llaha wa rasulahu, atakayekuwa anasema ukweli akasimama kunako ukweli, akaacha kusema uongo, akaacha kusema siyo yajua, akaacha kuwachonganisha wawili wanaopendana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqad faza fawzan adhima, atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Atakuwa amefaulu hapa duniani, ataishi bila shida, na akhera vile vile atakwenda kufaulu. Ndugu zangu, swala la kusema maneno yaliyo sawasawa, swala la kuacha mno huku kupeleka kwa huyu, kutoka kwa huyu kupeleka kwa huu, jambo hili ndugu zangu, katika jamii yetu ya Kiislamu limekuwa nadra, limekuwa ni gumu, limekuwa ni jambo ambalo sio jepesi. Waislamu wengi hatuna nafasi tena ya kuhifadhi ndimi zetu, na hasa vyombo hivi ambavyo tumepata, hizi simu, watu tunasema sana uongo, tunasema sana maneno ambayo hayako sawa. Ndugu zangu, hii ni hatari sana. Ulimi ni silaha, ni silaha yenye ncha mbili. Tunaposema yenye ncha mbili, ulimi ni kama kisu chenye ncha mbili. Ukikitumia vizuri utapata maslahi, na ukikitumia vibaya utapata hasara, kitakukata. Ndio ulimi ulivyo sasa hivi. Katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha asbaha ibn adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Mwanadamu anapoamka asubuhi akaamka salama, basi viungo vyake vyote hunyenyekea ulimi. Kiwambia ya hadha ittaqillaha fina, bwana ulimi muogope Allah, wewe uko na sisi. In istaqamta istaqamna, kama wewe utasimama sawasawa, ukawa ni ulimi hausemi ovyo ovyo, ukawa ni ulimi hausemi usiyoyajua, ukawa ni ulimi unaosema kweli, istaqamna, nasi tutakuwa salama, tutasimama sawasawa. Wa in iwajajta iwajajna, kama wewe utapinda ukawa unasema ya uongo usiokuwa na elimu nayo ya kuchonganisha watu, kwa kweli nasi tutapinda. Maana yake kama wewe utasema yasiyofaa utatuletea matatizo. Ndugu zangu, kama mwanadamu ana kitu anachoishi nacho kila siku cha kuchukua tahadhari ni ulimi. Ulimi ndugu zangu utawaingiza watu wengi motoni na Allah atukinge. Katika hadithi nyingine ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yastaqimu islamu ahadukum hatta yastaqima imanahu, Uislamu wa mmoja wenu hauwezi kuwa sawasawa utakayokwenda kumsaidia mbele ya Allah kama ulimi wake hautokuwa sawasawa, kama imani yake haitokuwa sawasawa. Ukishakuwa na imani ya sawasawa ya kuamini nguzo tano, ya kuamini nguzo sita za imani, ya kuamini litakalokupata halingelikukosa na litakalokukosa halingelikupata, ukasimama hivyo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala yastaqimu imanu ahadukum hatta tastaqima lisanahu, imani ya mmoja wenu haiwezi kuwa na faida, haiwezi kuwa na sawasawa kama ulimi wake haujasimama sawasawa. Ni hatari sana ndugu zangu, namna jinsi dunia watu tulivyo leo, suala la kusema uongo ni sehemu ya maisha. Mtu amefika pahala anasema uongo, unamsikia we mwenyewe unabaki unadua, unashangaa, lakini ye mwenyewe hana habari kabisa. Hiyo hali ni hali ya hatari sana sana sana. Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza mtume wetu Muhammad, ya Rasulallah, ma akthara ma yudkhilu nnasu aljanna, ewe mtume wa Allah, ni mambo yapi kwa wingi yatawaingiza watu katika pepo? Watakiwa uzinduko, nisikilize vizuri. Ni mambo yapi kwa wingi yatawaingiza watu katika pepo? Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema, taqwallah wa husnul khuluqi, ni kumcha Allah na tabia iliyo nzuri ya kuishi na watu. Mcha Mungu lazima awe na tabia nzuri ya kuishi na watu, kuwavumilia, kuwapenda, kuwatumikia, lazima awe na tabia nzuri, husnul khuluq, kumcha Allah na tabia iliyokuwa nzuri, ndio vitu ambavyo vitaongoza kuwaingiza watu katika pepo. Kisha akasema tena, qultu wama akthara ma yudkhilu nnasu nara ya Rasulullah, Ni yapi kwa wingi yatawaingiza watu katika moto? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alfamu walfarji, mdomo kwa maana ya ulimi, walfarji na uchi. Definition ya farji ni uzinifu. Uzinifu utaongoza kuwaingiza watu katika moto. Mtu ndugu zangu akifa mzinifu amekufa na dhambi kubwa, na sio kama tunavyoona sisi uzinifu katika maisha yetu, najionea ni kawaida tu. Binti anabeba mimba ya zinaa, anatembea barabarani, watu wanamuona kawaida. Ukifa na zinaa umekufa na dhambi kubwa, lazima uende ukapate moto. Wasema alfamu walfarj, ulimi na uchi. Katika hadithi hii ulimi unachukua nafasi. Kwa nini umuingize mtu motoni? Kwa sababu ulimi ndiyo kiungo pekee kinachokuunganisha wewe na Allah. Na hapa nikumbushe jambo, unapokuwa unasali lazima ulimi wako utigisike. Usisemi kuwa utakuwa unasoma dua au dhikri yoyote umekaa kimya kimya, la. Ukisema subhana rabbi alazim wa bihamdi, utigisike ulimi ufanye kazi. Ndiyo sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema ulimi na uchi. Kwa nini ulimi unachonganisha watu? Kwa nini ulimi unasema uongo? Kwa nini ulimi unasema usiyajua? Kwa nini ulimi unaahidi ahadi ambazo unajua hauwezi kutekeleza? Hivi Bi Aisha akajibiwa kwa niaba yetu kuwa ulimi na uchi vitaongoza kumwingiza mtu katika moto. Katika hadithi ya Bin Amir radhiyallahu anhu, Uqba bin Amir alimuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, man naja, ewe mjumbe wa Allah, nifanyeje niokoke katika hii dunia ili niishi salama, nikifa nife salama, nende nikalipwe mbele ya Allah, nifanye nini? Huyu Uqba bin Amir anauliza swali kwa niaba yao na niaba yetu sisi. Na mtu anakuwa muntabihi, uzingatie sana ili swali kaliuliza kwa nini, nifanye nini ili niokoke katika maisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mambo matatu tu. Amsika alayka lisanaka, ukitaka kuokoka na hii dunia jichungie ulimi wako. Kama unataka uishi salama, huna shida na mtu, chunga ulimi wako. Kama huna mazuri ya kuzungumza, bora unyamaze, lakini chunga ulimi wako. Wabki ala khati'atika, na wewe unalizwa na makosa yako. Acha kumchongolea mdomo mtu mwingine, wewe rudi ujitazame, unamfanyia nini Mola wako? Unaishi maisha gani wewe? Leo ukifa utakwenda kupata nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na unapomwambia mtu wewe una 1 2 3 4, wanasema wataalamu, ukimnyoshea mtu kidole hivi vitatu vinakurudia wewe. Kuwa hili unalosema la ndugu yako umeliona. Unaona raha kuzungumza aibu za mtu, unaona raha kuzungumza mtu kumfedhehesha. Wewe umesalimika kiasi gani? Wewe uko salama kiasi gani mpaka una uwezo wa kuziona aibu zangu mimi, unathubutu kuzisema mbele za watu? Anayekupa ruhusa hiyo nani? Ndio maana ukatajwa ulimi. Amsika alayka lisanak wabki ala khati'atika, ulizwe na makosa yako. Yani ndugu yangu, upate muda wa kuwa tafakari, wewe maisha unayoishi haya ni maisha ya Kiislamu kweli? Ukifa leo unapata nini mbele ya Allah? Usishiriki na mtu mwingine, shuka sana na nafsi yako iko salama. Umenusurika na kutoa aibu za watu, umenusurika na kusema mambo ya watu, umenusurika na kuwateta watu, umenusurika na kuwasemea watu uongo. Kisha Mtume akasema waliyasaka baituk, nyumba yako ikutoshe. Nyumba ina aina mbili ya kutosha. Aina ya kwanza ni physically, nyumba ambayo ina vyombo vya kutosha, cha kwako na mkeo, cha watoto wa kike, wa kiume, mfanyakazi na wageni. Hii nyumba inatosha. Lakini aina ya pili ya nyumba kutosha ni nyumba iko salama, ukitoka kazini unawahi nyumbani kwenda kupumzika. Baadhi ya nyumba zetu mtu bora alale msikitini badala ya kwenda nyumbani, bora alale msikitini. Jinsi nyumbani palivyochafuka, hakuna kheri yoyote. Unaingia nyumba ya Muislamu, huwezi kujua kama ni nyumba ya Muislamu. Nyumba inapigwa taarabu, nyumba ni michezo ya ajabu ajabu. Nyumba isome Qur'ani, nyumba ifanye dhikri, watu hawamshani kusali subuhi, watu hawamizeni swala. Hii ni nyumba ambayo imebana. Hii nyumba imekubana. Imagine, ufikirie kama nyumba yangu ina hali hii, siwezi kutulia, nikishakufa kutakuwa na hali gani? Sasa ndio kwa kaburini, nyumba ulijenga kwa hela zako, wanaishi watoto na watu ambao hawamjui Mungu. Wewe utanusurika kiasi gani?
Akamwambia waliasaka baituka, nyumba yako ikutoshe. Nyumba kutosha ni kupata utulivu, nyumba ifanywe dhikri, nyumba isome Qur'ani, nyumba watu wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, lisanun fata nisfahu wa nisfahu fuadu fama baqiya illa suratu lahm wad-dami. Ulimi wa mtu ni nusu yake. Mwanazoni huyu kamkata mwanadamu vipande viwili, akaambia ulimi wa mtu ni nusu yake, na nusu yake ni damu, ni nusu yake ni moyo wake, hakina kilichobaki isipokuwa damu, mifupa na nyama. Ndio anasema kaantara man samitin laka bimujibin ziyadatuhu wa naqsuhu fi takallumi. Mtu unaweza kumuona na kustaajabisha ukashindwa kumuelewa. Anasema utamzidishia heshima au utampunguzia heshima pale atakapozungumza. Laqad faza saqtu samut kalamuhu kat'am. Amefaulu mtu mwenye kukaa kimya, maneno yake ni kama chakula, watu wanayapenda maneno ya kukaa kimya. Anazungumza wakati anahitajika kuzungumza. Kalkalamu fi wathaqika in lam tantiqu wa in nataqa fa anta fi wathaqihi. Maneno yanakulinda kifuani mwako kabla hujasema, yanakulinda, lakini ukishayasema haya maneno wewe ndio unayalinda. Hujui watu watayapokeaje, hujui watu watafsiri nini, hujui watu watawaza na kusudia nini. Kwa hiyo hata mtume wetu Muhammad alikuwa hapendi thartharun, watu wenye maneno mengi sana mtume alikuwa hapendi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanashindwa kuchunga ndimi zao. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum ta'atuhu fati'uhu wa anhaakum wa nahakum 'an wala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawab fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Ahmaduhu hamdan yaliqu bihi, ashkuruhu ala mazid min fadlihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kuhusia tena nami nikuhusia nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mliomwamini Allah, muogopeni Allah na kila siku muwe pamoja na kusema kweli. Kila siku muunge mkono ukweli. Kila siku muishi maisha mnaishi mnasema kweli. Hiyo ndiyo takwa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhayfahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Atakayekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho. Tunamwamini Allah bila shaka. Kuamini siku ya mwisho ni kuamini utakalotenda au utakalozungumza, basi siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Akamwambia atakayekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrimu dhaifahu, mkirimu mgeni wako. Kisha akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, anayemwamini Allah na siku ya mwisho aishi vizuri na jirani, asimuudhi jirani yake kwa maneno, asimtukani jirani yake, asigombane na jirani yake. Kisha akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah na siku ya mwisho akitaka kusema aseme maneno ya kheri, kama hawezi anyamaze. Popote pale ambako ukisema kuna maslahi yako ya haki ya kidunia na akhera, zungumza. Kama hakuna nyamaza hupati hasara. Kama hakuna nyamaza hupati hasara, kwa sababu ulimi huu ndio chombo peke yake kinachompelekea mtu hata hapa duniani anaingia kwenye matatizo. Wanazuoni wanasema huu ulimi Allah alivyoumba akauwekea meno akawekea na midomo, maana yake ni kuonyesha hatari ya kiumbe hichi.
Kwa kabla hujafungua mdomo wako kuzungumza, umiza kichwa. Unataka kuzungumza nini? Kwa faida gani? Ukizungumza hayo yataleta faida gani? Kama hakuna faida, nyamaza. Wala usionekane tiwe ni hodari unajua kila kitu. La, usifanye hivyo. Mtume sallam alimwambia Muadh, thaqilatuka ummuka, mama yako ukose Muadh, hal yukabu nasu fi nar illa bima kasabat aslafihim. Muadh alimuuliza Mtume, inna la muakhidhuna bima takallama ya Rasulullah, hivi sisi Allah subhanahu wa ta'ala atatuhisabu tunayosema? Tutaadhibiwa kwa sababu tunasema? Mtume akasema, unadhani ni kipi kitakachotupa watu motoni zaidi ya ndimi zao? Nyewe mmeona nchi ya Iraki mpaka leo haina amani ya kutosha. Mtu mmoja tu alisema uongo, maneno madogo tu, ana silaha za maangamizi, watu wamekufa chungu mzima. Kwa hiyo mtu achunge ulimi wake. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, hautamki kauli yoyote isipokuwa pembeni yako kuna malaika hapa wanaandika unayatamka. Kwa hiyo jionee huruma, kama kuna pahala ulitakiwa uchukue tahadhari kukanyaga, bora ukanyage kwenye tope, bora ukanyage kinyesi, ukanyage chafu, lakini usitamke maneno mabaya kwa sababu hayakuachi salama. Na upate muda wa kufikiria unataka kusema nini. Narudia tena, upate muda, haya unataka kusema yana maslahi gani? Idha aradta an taf'ala al-amra fatadabbar aqibatahu, sio amra tu. Wa idha aradta an tatakallama fatadabbar ma hiya natija tati min kalamika. Unapotaka kuzungumza upate muda wa kujiuliza, haya maneno yangu baada ya kuyazungumza yataleta nini, faida gani itakuja? Kama hakuna faida nyamaza. Kama hakuna faida nyamaza. Muadh akaambiwa watu watatupwa motoni kwa sababu na yale ambayo wameyachuma kutoka katika midomo yao. Ya alladhina amanu lima taquluna wala taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema ambaye hamwezi kutekeleza? Kwa nini unatoa ahadi kwa ulimi wako na unajua kabisa hii ahadi nampa Bwana mimi sitekelezi? Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Ni dhambi mbaya mbele ya Allah kusema jambo ambalo huwezi kutekeleza. Unavunja haki. Unavunja haki ya ulimi wako. Unaingiza ulimi wako kwenye matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, na hasa simu hizi tulizo nazo, narudia tena, zimetufikisha pahala pabaya. Ninakunasihi kabisa, kama umepata ujumbe kwenye simu sio mzuri, hujui ukweli wako, kwa kweli wewe usishie kumtumia mtu mwingine kabisa kabisa, kwa sababu kama unatuma uongo na wewe unapata dhambi. Na hata kwenye vikundi vya kahawa hivi tunavyokaa, vikundi vya dhumna, mtu anatoa story, sikiliza kisha ondoka, umeweka kifuani, basi una haja na wewe kutoka hapa mjini unafika pale na wewe unasema, unaweka gani kama kasema kweli? Kafa bil mar'i ithm bi an yaqula kullu ma sami'a. Mtume anasema mtu yamtosha kupata dhambi kusema kila unalolisikia. Lazima una kifua, mengine usikia unanyamaza nayo. Kwa nini? Kwa sababu ulimi wako ndio utakaoulizwa siku ya Kiyama. Na ulimi kwa sababu wenzao kusema uongo, Allah amewekea geti. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa sababu kanapenda kusema uongo uongo, Allah sema siku hiyo ulimi utafungwa. Nakhtimu ala afwahihim, tafunga midomo yao. Watukallimuna aydihim, tuisemeshe mikono yao, wa arjulihim, na miguu yao, bima kanu yaksibun, yale walikuwa wakiachuma. Ulimi unamtukana mtu ambaye hana subira, anachukua nondo na kupiga ya kichwa, unainua peleka hospitali, unashona nyuzi 6 nyuzi 8, kichwa kinauma, kimeshakuwa na ngewe. Tazama kalivyo kakiumbe kabaya haka. Watu wanakuja bwana, ilikuwaje? Sikia ulitukana na fulani akakupiga nondo, bwana. Kanatoka tena kanasema si jambo kidogo. Ha! Kangetandikwa kenyewe, lakini kametukana, kamerudi ndani, kimepiga kimya, kichwa kimepigwa. Ndio maana unaona viungo hivi vinawaambia ulimi, tafadhali bana, sisi tuko na wewe bana, tafadhali sura sema sema ovyo, utatuletea shida. Kwa sababu ulimi unatukana unapigwa mguu, ulimi unatukana kinapigwa kichwa, au unapigwa mkono. Sasa kengele kwa kanatolewa kenyewe kanatandikwa, lakini kama kanakaa kimya, mtu uko hospitali kichwa kinauma, umetukana, unaweza vipi, unaendeleaje? Kanatoka sasa, si jambo kidogo. Waone kama ni kiumbe cha hatari sana hichi. Eti kenyewe kasema sija. Kweli akajambo akakupigwa, kichwa kimepigwa. Sasa mtu achunge sana ulimi wake.
Na hasa sisi wenye wake. Ukisema nimekuacha, si talaka tayari. Chunga, unataka kusema nini? Chunga, unataka kusema nini? Chunga, unataka kusema nini? Kuna faida sema, kama hakuna faida nyamaza. Wasallu ala nabiyikum karim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.